Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kufuatia vuta nkuvute ya wahamiaji hapo Uingereza, waziri mkuu amteua Sajid Javid kuwa waziri mpya wa mambo ya ndani baada ya Bi Amber Rudd kujiuzulu. Tuna uchunguzi maalum wa BBC katika biashara ya magendo ya dawa ya kikohozi yenye dawa inayolevya ya codeine nchini Nigeria inayosababisha uraibu ambao haujawahi kutokea. Takriban watu 40 wameuawa katika mashambulio tofauti nchini Afghanistan, akiwemo mwandishi wetu wa BBC Ahmad Shah.
Na katika michezo, aibu kubwa, shirikisho la soka England atoa shutuma kali kwa mashabiki wa Burnley kwa kumzoea Gaetan Bong wa Brighton.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Karibu watu 25 wameuawa na wengine zaidi ya 40 kujeruhiwa katika mashambulio mawili ya bomu kwenye mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Shambulio la pili halikutarajiwa na liliwalenga waandishi wa habari. Wanahabari wanane waliokuwa na ripoti kuhusu shambulio la kwanza walifariki dunia. Milipuko hiyo ilitokea karibu na ofisi za NATO na za shirika la ujasusi la Afghanistan. Katika shambulio tofauti katika mkoa wa Khost nchini Afghan, mwandishi wa BBC Ahmad Shah ameuawa. Alikuwa na umri wa miaka 29 na amekuwa akifanya kazi na idhaa ya BBC ya Afghan kwa zaidi ya mwaka mmoja. Ametajwa kama mwanahabari aliyeheshimika na kitengo muhimu cha idhaa hiyo. Esther Kahumbi ana taarifa zaidi.
Siku nyingine ilianza kwa umwagaji damu zaidi, na wakati huu wanahabari wengi zaidi waliuawa katika siku moja kuliko ilivyowahi kushuhudiwa. Shambulio la kwanza lilitekelezwa kwa pikipiki mwendo wa saa 2 asubuhi katika wilaya ya Shash Darak mjini Kabul. La pili lilifuata dakika 15 baadaye, wakati umati wakiwemo baadhi ya wanahabari walikuwa wamefika katika eneo la shambulio la kwanza.
دشمن توانست گفته میشه که
Adui akijifanya kuwa mpiga picha alilipua vilipuzi vyake kwa wanahabari. Baadhi yao pamoja na wapita njia na wakazi waliokuwa wamefika pale waliuawa na kujeruhiwa.
و یک تعداد هموطنای ما که در می بلاک ها زندگی داشتن.
Kundi la Islamic State linasema lilitekeleza shambulio hilo. Katika taarifa walisema kuwa makao makuu ya shirika la ujasusi ndiyo yalikuwa yanalengwa katika shambulio hilo, lakini kamati ya usalama wa wanahabari nchini Afghan imesema ni wazi kuwa shambulio hilo lilikuwa linalenga wanahabari. Wanahabari nchini humo sasa wanahofia usalama wao. Nani atawalinda na kuheshimu maadili yao ya kutokuwa na upendeleo? Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa Korea Kusini Moon Jae-in amependekeza kuwa Rais Donald Trump apewe tuzo ya amani ya Nobel kwa juhudi zake za kumaliza mvutano wa nyuklia na Korea Kaskazini. Katika miezi ya hivi karibuni, rais wa Korea Kusini amekuwa akimwagiwa sifa Trump kwa juhudi zake kwenye mchakato huo. Trump pia amekuwa akijipigia upatu huku akiuambia umma kwenye mkutano wa hadhara kuwa shinikizo kubwa limesaidia kufikia hatua hii. Maafisa wa afya nchini Msumbiji wameanzisha mpango wa kuhamasisha jando kwa wanaume wasiopungua 100,000 ili kuzuia maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Shirika la Afya Duniani limepata ushahidi unaonyesha kuwa jando kwa wanaume hupunguza maambukizi ya virusi vya HIV kwa kiasi kikubwa. Waziri wa ulinzi wa zamani wa Somalia Mohamed Mursal Sheikh Abdurrahman amechaguliwa kuwa spika mpya wa bunge. Nafasi ya spika ni madaraka ya pili kwa ukubwa nchini humo nyuma ya rais. Spika wa zamani alijiuzulu baada ya wiki kadhaa ya mzozo wa ndani wa kisiasa. Serikali ilikuwa ikisita kuunga mkono upande wowote kwenye mzozo wa mataifa ya Kiarabu.
Dawa ya kikohozi ya codeine inasababisha kiwango kikubwa cha uraibu miongoni mwa mamilioni ya vijana nchini Nigeria. Lakini inakuwaje dawa ambayo hutolewa kwa cheti maalum inaangukia mikononi mwa wauzaji wa dawa za kulevya na kuishia kwa watumiaji mitaani? Katika ripoti maalum ya uchunguzi uliofanywa na BBC Africa Eye imegundua kuwa baadhi ya wafanyakazi wa kampuni za kutengeneza dawa wanahusika katika biashara hii kinyume cha sheria. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Katika mitaa ya vijiji vya Kano, kaskazini mwa Nigeria, hali kama hii ya kusikitisha imekuwa ni ya kawaida. Vijana wakinywa dawa ya kikohozi yenye codeine. Kwa mujibu wa serikali ya Nigeria, chupa milioni 3 hunywewa kila siku. Kiwango hiki ni kwa majimbo mawili tu ya kaskazini mwa Nigeria. Ladha tamu ya tunda la strawberry linafanya kukulewesha na unaanza kuzoea. Uraibu wa dawa hii umefikia kiwango kikubwa sana kote nchini.
This thing is a serious issue.
Hiki ni kitu cha hatari, kinamgusa kila mtu. Inatoka nyumba moja hadi nyingine. Ukiwa unadhani uko salama, huko salama.
Kutumia codeine kwa muda mrefu huathiri ubongo na inaweza kusababisha mtu kupata wazimu. Matokeo yake ndiyo kama hivi. Kituo hiki cha serikali cha ukarabati wa tabia mbaya ambako waraibu hufungwa kwa mnyonyoro kwa kuhofia kufanya fujo. Wengine wana umri wa miaka 16 tu wakiwa na ujumbe kwa vijana wengine.
Kwa kweli nawasihi wasifanye hivyo ikiwa bado hawajafanya hivyo. Kufanya kutawaharibia maisha yao.
Shirika la Taifa la Sheria ya Kudhibiti Dawa huenda mitaani kila wiki, lakini wanaamini kwamba hukamata 10% tu ya dawa hizo mitaani.
This is the front line against the war on syrup. This is how serious taking codeine is.
Katika uchunguzi wa miezi 5, tukijifanya kwamba ni wanabiashara wenye tabia mbaya, tunataka kununua dawa za kikohozi bila ya vyeti, tunapata mapatano ya kinyume cha sheria.
Hili sio duka, hiki ni kiwanda, umefahamu? Hata kama unahitaji koteni 500, tunaweza kufanya. Tunaweza kufanya sasa hivi.
Kama kiwanda hiki cha Berlin ambacho ni mojawapo ya watengenezaji wa dawa za kikohozi Ilorin, Nigeria, watu wanakubali kuuza dawa za codeine za Berlin kwa njia ya magendo.
Hiki ndio unachotaka kufanya sasa. Sehemu zenye watoto wengi wa shule, wakipata tu ladha yake watakusumbua kutaka zaidi.
Bioraj imetuambia kwamba kampuni yao haiuzi Berlin yenye codeine kinyume cha sheria na kwamba Bwana Mansur aliondoka mwaka 2016. Baba Ibej na Bwana Al Mansur wote wanakanusha kufanya baya lolote. Na wakati watu hawa wako huru kufanya biashara, ni vijana wa Nigeria ndio wanaoathirika zaidi katika janga hili linalozidi kuendelea. Suluma Kasim, BBC.
Kuliangalia kwa undani suala hili sasa tunaungana naye Bi Kisa Mwamwitwa akiwa jijini Dar es Salaam, ambaye ni meneja wa majaribio ya dawa na ufuatiliaji wa madhara yanayotokana na matumizi ya dawa. Karibu sana Kisa. Labda tukianza, kwa nini vijana wameanza kutumia dawa kama hizo ambazo ni za kikohozi lakini zinawalewesha? Kwa nini?
Hiyo ni tabia ya vijana tu ambayo imezuka kutokana na kwamba hizi dawa za kifua, za kutibu kifua, nyingine zinakuwa na kiambata hai cha codeine. Na hii kiambata hai cha codeine kina madhara ya kulevya. Kwa hiyo vijana wanaona ni vyema wapate hizi dawa ambazo zina codeine ili waweze kupata ile hali ya kulewa kama ambavyo watu wengine wanatumia madawa ya kulevya.
Kwa hiyo unaweza kusema hiyo codeine inakaribiana na dawa, yani athari yake ni sawa na dawa za kulevya?
Ni dawa inayotibu lakini ina madhara yanayokaribiana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo ina ile tabia ya kuleta kulewa, kulevya. Inamfanya kijana akitumia kujisikia ile raha kama ambavyo anatumia dawa ya kulevya, lakini ni dawa ambayo inatibu kifua na imekuwa inatumiwa na inatolewa Na daktari, lakini pia inauzwa kwenye maduka ya dawa. Na kwa upande wa Mamlaka ya Chakula na Dawa hapa nchini Tanzania imekuwa inadhibitiwa uingizaji wake hata utengenezaji wake kuanzia kwenye viwanda hadi kwenye maduka ya dawa.
Lakini kwa mtu ambaye anataka hiyo dawa ni rahisi tu kwenda dukani akanunua, si ndio? Sio kwamba mtu anazuiwa.
Dawa ni rahisi kwenda kupata dukani kama dawa nyingine za kifua ambazo zinauzwa kwenye maduka ya dawa. Lakini tumekuwa tunadhibiti haya maduka ya dawa, tumekuwa tunadhibiti uingizaji wake, na tumekuwa pia tukitaka taarifa za matumizi ya hizo dawa ambazo zina viambata vinavyoleta madhara ya kulevya.
Shukran sana. Huyo ni Kisa Mwamwitwa akiwa jijini Dar es Salaam, meneja wa majaribio ya dawa na ufuatiliaji wa madhara yanayotokana na matumizi ya dawa. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Watu karibu 40 wameuawa hii leo katika mashambulio ya mabomu nchini Afghanistan. Watu 26 wameuawa Kabul, wakiwemo waandishi wa habari 9. Ripoti maalum ya uchunguzi iliyofanywa na BBC Africa Eye imegundua kuwa baadhi ya wafanyakazi wa kampuni za kutengeneza dawa ya kikohozi yenye codeine wanahusika katika biashara kuuza dawa hizo kwa wauzaji wa dawa za kulevya kinyume cha sheria. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amemteua Sajid Javid, mwana wa wahamiaji waliotokea Pakistan, kuwa waziri mpya wa mambo ya ndani. Bwana Javid anashika nafasi ya Amber Rudd ambaye alijiuzulu siku ya Jumapili akisema kwamba alipotosha bunge kwa bahati mbaya kuhusu malengo ya kuwafukuza nchini wahamiaji wasio halali. Bwana Javid ni wa kwanza kuwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani kutoka jamii ya makabila wachache nchini Uingereza. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Kutana na waziri mpya wa mambo ya ndani.
Utaweza kweli kuimudu ofisi ya mambo ya ndani?
Huyu ni Sajid Javid akitabasamu na akiwa na kazi mpya ya waziri wa mambo ya ndani, kazi mojawapo muhimu kabisa serikalini. Dakika chache baadaye, kwenye kona ya jengo la ofisi ya mambo ya ndani, kundi la waandishi wa habari wanamsubiri awasili. Dakika chache baadaye, Bwana Javid anapita kwa motokari. Lakini mara tu baada ya kuingia ofisi yake mpya, mawazo yake yakoje kuhusu kazi yake mpya?
Kazi muhimu zaidi kwangu ni kuwasaidia wale raia wa Uingereza waliotoka Caribbean wanaoitwa kizazi cha waliokuja kwa meli ya Windrush na kuhakikisha kuwa wanatendewa mambo kwa ustaarabu na haki wanayostahiki. Nafikiri hivyo ndivyo watu wanataka kuona na itakuwa ndio kazi yangu ya kufanya kwa haraka.
Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Amber Rudd alipambana na maswali magumu kwa wiki mbili kuhusu sakata la Windrush, lakini ilikuwa ni wakati kama huu Jumatano iliyopita kuhusu kuwafukuza wahamiaji wasio halali ndiko hasa kulikosababisha tatizo.
Malengo ya kuwaondosha watu yaliwekwa lini?
Hatuna malengo ya kuwaondosha watu.
Ni kwamba yalikuwepo na huo haukuwa ndio mwisho wake. Kazi zaidi za uangalizi wa nyaraka kutoka ofisi ya mambo ya ndani ziliibuka pia. Leo asubuhi, waziri aliyemtangulia na ambaye ni mkubwa wake wa kazi alitetea vikali kuweko kwa malengo.
When I was Home Secretary, yes, there were targets in the...
Nilipokuwa waziri wa mambo ya ndani, ndiyo kulikuweko malengo kuhusu kuondosha watu nchini waliokuwepo hapa kinyume cha sheria. Hii ni muhimu. Nafikiri ukizungumza na wananchi, wanataka kuhakikisha tunashughulikia watu ambao wako hapa kinyume cha sheria.
Sajid Javid ni waziri wa kwanza wa mambo ya ndani mwenye asili ya kutoka katika makabila ya watu wachache hapa Uingereza, na ametoa wazi maoni yake kuhusu sakata hii ya kizazi cha Windrush, akisema katika mahojiano na magazeti jana kuwa ingelikuwa ni mama yake, ingelikuwa ni baba yake, ingelikuwa ni mimi pia. Kwa leo Bwana Javid anaweza kufurahia kupandishwa kwake cheo, lakini hii ni kazi ambayo kwa wengi imethibitika kuwa ni kikombe cha sumu. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, basi kuliangalia kwa undani zaidi swala hili hapa studio niko na Jackson Simatei ambaye ni mchambuzi wa masuala ya Uingereza. Karibu sana Jackson.
Asante.
Theresa May, waziri mkuu wa hapa, ameamua kumchagua Javid ambaye ana asili ya Pakistan. Unadhani kwa nini?
Nafikiria hii ni jambo ambalo waziri mkuu ameitumia fursa hii kutoa shinikizo ambazo zilikuwa zimeelekezwa kwake kwa kutofaulu kukabiliana na shida ama kashfa hii ya Windrush.
Tunajua uchaguzi wa serikali za mitaa nadhani siku mbili zijazo hapa, na aghlab kukiwa na uchaguzi, swala la uhamiaji, maisha nchi hii lazima liibuke.
Naam. Naam.
Kwa uchaguzi huu nadhani labda kwa kumchagua Javid kuna maana yoyote?
Naam. Naam, wiki mzima iliyopita kulikuwa na kashfa hii kubwa ya Windrush ambayo watu wahamiaji haramu walikuwa wanatolewa nchi hii. Walikuwa na lengo nyingi, walikuwa na lengo ya kurudisha watu zaidi ya 12,000. Baadaye wakati shinikizo ikaanza kuwa kwa waziri ambaye alikuwa wa zamani Amber Rudd, ilibidi Conservatives watafute njia ya kutoa hiyo shinikizo kulingana na uchaguzi unaokuja hivi karibuni. Sasa ilikuwa lazima wafanye jambo, na leo jambo hilo walilofanya ama waziri mkuu alifanya ni kumteua Javid.
Jackson, umetaja wahamiaji haramu, lakini kweli wote ni wahamiaji haramu?
Naam.
Wamekuja watu miaka chungu nzima.
La, ni kashfa. Miaka baada ya vita vya ulimwengu ya pili, Uingereza ilikuwa inahitaji watu wa kufanya kazi na watu wengi walitoka Jumuiya ya Madola kuja kusaidia nchi hii. Wengi wao walikuwa na makaratasi ya kuwa wa raia, lakini kwa sababu ya matatizo katika idara ya uhamiaji kulikuwa na wenye walipoteza makaratasi zao, na sasa hivi kwa sababu ya serikali ama mazingira ya uhasama dhidi ya wahamiaji, wale wenye wanarudishwa sasa hivi wengi wao walizaliwa hapa. Kulikuwa na kashfa kubwa sana na inaendelea hii kashfa.
Hili swala lilikuwepo tangu Theresa May alivyokuwa waziri wa mambo ya ndani, si ndio?
Ndio.
Unadhani kwa huyu waziri mpya ambaye ana asili ambayo sio Mwingereza halisi, unadhani italeta tofauti yoyote?
Na ni njia moja ya kutoa hiyo, ni kusaidia waziri mkuu ndio asipatikane na hizo kashfa, ndio waseme kwamba wamemleta mtu mmoja wao mwenye amesaliwa na wahamiaji. Sasa lazima ndio itoe ile shinikizo kwa waziri mkuu, na kwa sasa yeye ako kwa shinikizo kubwa kwa kashfa hii.
Shukran sana. Huyo ni Jackson Simatei, ni mchambuzi wa masuala ya hapa Uingereza. Mgahawa wa chakula cha hapo kwa papo wa Pizza Hut umefunguliwa mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Serikali ina matumaini kwa Pizza Hut ambayo inamilikiwa na kampuni ya Yum Brands wanaomiliki pia KFC na Taco Bell itavutia makampuni mengine ya kimataifa kuwekeza. Mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza akiwa Addis Ababa anaripoti zaidi.
Mkahawa wa Marekani wa chakula cha haraka Pizza Hut ni kampuni kubwa ya hivi karibuni kuwekeza hapa nchini Ethiopia ambako uchumi unaimarika kwa kasi sana. Ni wakala wa kwanza katika biashara ya chakula ya kimataifa kuingia hapa na kuwa na mshirika wake nchini Ethiopia. Wana mipango ya kufungua mikahawa kadhaa ili kuleta ladha ya Marekani katika nchi ambayo ina utamaduni mkubwa wa vyakula vya kiasili.
Tulipenya katika soko la Afrika kwa muda wa miaka 3.5, na kuanzia hapo tumefungua katika mataifa 11 na kufungua maduka ya chakula 100.
Hii ni nchi ya 12 kwa biashara ya Pizza Hut barani Afrika, kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini haikuwa rahisi kwa Pizza Hut kuingia barani katika juhudi za kwanza. Waliondoka Afrika Kusini mwaka 2008 baada ya kukumbana na ushindani mkubwa. Walirudi tena miaka 6 baadaye wakiwa na mbinu mpya ya kushirikiana na mikahawa asili kupanua shughuli zake Afrika. Lakini hapa Ethiopia, kama katika masoko mengine ya Afrika, hawana budi kukabiliana na maswali kuhusu bei ya bidhaa zao ambayo inaweza kuwa ghali kwa watu wengi.
Ni bidhaa za ughaibuni na lazima tuangalie swala la bei, kwa sababu wengi hawawezi kupata hata birr 100 au 200 ya kununua chakula.
Lakini si wote wanafurahia kuwasili kwao, kwani wanadhani huenda wakaathiri kwa kiasi kikubwa utamaduni wa vyakula hapa nchini Ethiopia.
Ukiangalia Ethiopia ina vyakula vya kiasili ambavyo vina miaka 300 ya kukuza chakula, na sasa itakuwa suala la kula vizuri, kwani ni maamuzi ya mtu binafsi.
Hata hivyo, makampuni haya ya chakula cha haraka yanaweza kuwa na faida ya kuongeza ajira nyingi nchini. Takwimu za ukuaji wa uchumi wa Ethiopia mara nyingi zinavutia, lakini nchi hii ina matatizo mengi ya ukosefu wa kazi, hasa kwa vijana.
Ni vyema duka hili kufunguliwa hapa nchini Ethiopia, lakini tumefanya utafiti kwa upande wa mishahara na inatupa hofu kubwa, kwani ukiangalia vijana ambao hawana kazi ni inafikia asilimia 25.
Swali ni je, kuwasili kwa Pizza Hut na mikahawa mingine ya vyakula vya haraka kunaweza kufanya hali kuwa bora zaidi? Bila shaka Pizza Hut inaamini kuwa kuna hamu ya bidhaa zao. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Furaha kubwa kwa raia wa Ghana baada ya mwanamasumbi Isaac Dogbe, raia wa nchi hiyo, kunyakua ubingwa wa dunia wa Super Bantamweight katika pigano Marekani. Na Yusuf atakuwa hapa na taarifa hizi katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Naam, shirikisho la soka la England FA limeshutumu tabia ya mashabiki wa Burnley siku ya Jumamosi dhidi ya beki wa Brighton Gaetan Bong kwa utovu wa nidhamu usiokubalika na aibu kubwa kwa soka ya England. Mashabiki hao walikuwa wanamzomea kila akigusa mpira. Bong alikuwa amewasilisha malalamiko mwezi Januari dhidi ya mshambuliaji wa West Brom Jay Rodriguez ambaye ni mzaliwa wa mjini Burnley kuwa alimtolea matusi ya kibaguzi. Madai hayo yalifutwa na FA kwa kukosa ushahidi. Sasa mashabiki hao wa Brighton waliimba kwamba Rodriguez ni wao na huku akimzomea Bong. Meneja wa Brighton Chris Hughton pia ameshutumu tabia hiyo kuwa aibu kubwa.
Lazima niseme kuwa nadhani namna mashabiki wa Burnley walivyofanya dhidi ya Gaitan kila alipogusa mpira kuwa ni kitu cha aibu sana. Kile wanachostahili kufanya mashabiki hao ni kutazama ripoti mbili zilizotolewa baada ya uchunguzi, moja kutoka kwa kamati huru ya uchunguzi na nyingine kutoka kwa shirikisho la FA. Lakini nadhani wao walivyofanya ni aibu kubwa.
Zaidi kutoka ligi kuu ya England ni kwamba Spurs wanamkagua Danny Rose kabla ya kuamua iwapo atacheza usiku wa leo au vipi. Rose tayari amekosa mechi tatu kutokana na jeraha la mguu. Spurs wanakutana na Watford ambao wao wamearifiwa kwamba Gerard Deulofeu bado au huenda akarejea kutoka mapumziko kutokana na maambukizi aliyopata katika koo, lakini hakuna uhakika wa hali ya Roberto Pereira ambaye ana jeraha la tezi. Katika masumbwi, mashabiki wa mchezo huo kutoka Ghana wamejawa na furaha baada ya mwishoni mwa wiki raia mmoja wao kutangazwa bingwa wa dunia wa WBO Super Bantamweight mjini Philadelphia, Marekani. Isaac Dogbe kwanza alilazwa kizani katika duru ya kwanza, lakini kijana huyo wa miaka 23 akajinyanyua na kumwonyesha maruerue Jesse Magdaleno na kuibuka mshindi. Chipukizi huyo wa Ghana amempiga knockout Marekani huyo mara mbili katika raundi ya 11, kisha hatimaye mwamuzi akamwonea huruma na kusitisha.
I was very, very happy.
Nilifurahi hata sikuweza kulala jana usiku. Ninahisi fahari kubwa sana kwa sababu Isaac amekuwa fahari ya Ghana.
I'm happy that
Nimefurahi kuwa Isaac Dogbe ameshinda taji hilo kwa Ghana na inatakiwa watu wote wa Ghana tumuunge mkono ili afike hata mbali zaidi ya alivyofika sasa.
Ni hayo katika mchezo.
Shukran sana Dayo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza na Kefafi Kalolo, anasema vijana wengi hawajui madhara yake au wakijua ni kutaka kuendana na wakati unaoweza maliza maisha yao bila kutimiza ndoto zao au za wapendwa wao. Ni taarifa ile ya dawa za kikohozi. David Sechenga anasema vijana wengi hupenda kuiga mambo ambayo hawayafahamu. Na Stephen Dabila anasema suluhisho ni mataifa yanayoendelea yaangalie namna kukomesha biashara hiyo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono. Na Dayo anasema kwa heri.